Mimi nimekupea kipaza sauti, kuna Waislamu hapa wanakusikiliza. Wewe ni Mkatoliki, tunataka kujua uzuri ya Kukatoliki. Kama iko sawa tunakufuata, haiko sawa basi.
Nimekwambia juu nilipata nimezaliwa nikiwa ndani ya Catholic.
Nini decision ya Mungu hukufikiria? Hiyo ikabaki tu hapo. Kwa nini kwa Mungu kalenga?
Naweza kuuliza swali?
Uliza.
Kama venye nilijua Ukristo, nilifundishwa.
Ndio.
Naweza jua Uislamu bila kwanza kuingia ndani ya Uislamu wenyewe,
Unaweza ukitaka.
bila kwanza kusilimu?
Lakini mzuri ni hivi. Wewe ukitaka kuoga, sawa? Unaenda kwa bafu, sio? Unachukua maji kwa karai mfano. Ile bafu zetu za ushago, acha ya Nairobi, ya ushago. Si unachukua maji kwa karai ndio uingie wapi?
Babu,
Kwa bafu. Inakuwaje uchukue hiyo maji kwa ndoo uende kwa bafu? Ukifika kwa bafu uache nje, alafu uingie ndani. Utakuwa msafi?
hapana,
Mpaka uchukue maji uingie ndani ufanyaje?
wote.
Ndio.
Sasa unajua naweza ingia ichanganywe venye nimechanganywa nikiwa katika Ukristo. Hiyo ndio sasa katika kama mimi naamini.
Asante. Asante. Haya, Anwar.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Yatufundisha nyumbani ni kama tu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na vile vile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza na wamkweni kwa maamkuzi ya amani, maamkuzi ambayo ya amani kabisa wanaitumia Waislamu, vile vile wanaitumia malaika, na ni maamkuzi ambayo vile vile tutatumia katika janna, ikiwa ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya salamu hiyo tunaingia sasa katika sehemu ya pili, na mwalimu amekuwa hapa kidogo akatoa somo na akatoa fundisho. Kwa hiyo sasa tunataka kuona kwanza kama kuna maswali. Basi ikiwa kuna mtu yeyote ambaye yuko na maswali kuhusu Uislamu, basi aketi pale aulize. Kama hayupo, basi itakuwa ni wenye kuendelea tu na programu yetu ya kila siku. Tunakuja hapa kufundisha maneno ya Mungu. Sasa mwalimu, naona pale uko na vijana. Hebu kwanza kijana, mkono wako wa kulia nimuone, anaitwa nani kwanza? Rafiki yangu, habari gani?
Nzuri.
Wewe unaitwa nani?
Jacob.
Nani?
Jacob.
Jacob, eh? Mkristo. Wewe ni Mkristo sio?
Eh.
Kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Aha, umekuja pale katika meza ya maswali.
Sijakuja swali.
Umekuja kwa jambo gani?
Eh?
Iliyokuleta sana ni nini? Manake pale mambo ni mawili. Kama moja umekuja maswali, sio swali labda kusilimu. Wewe umekuja kusilimu.
Kusilimu.
Mashaallah. Mwenyewe umependa Uislamu.
Ni kweli.
Mwenyewe umeipanda, sio?
Ndio.
Asante. Hakuna mtu amekulazimisha, si kweli?
Ndio.
Asante sana. Sasa ukitaka kuwa Muislamu unafuata maneno haya nyuma yangu, halafu unakuwa Muislamu, sawa?
Sawa.
Sema ashhadu
Ashhadu
an
an la ilaha illa Allah
la ilaha illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan rasulullahi.
anna Muhammada Rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu. Sawa?
Sawa.
Ungependa jina gani katika majina ya Kiislamu?
Abdurrahman.
Ungependa jina Abdurrahman. Asante sana.
Abdi.
Abdi, Abdurrahman ndio sawa, sio Abdi. Abdi ni mkato. Sawa eh? Kwa hiyo utakuja upande huu, mwalimu sijui yuko lakini najua atakuja. Akija atakuonesha taratibu za kusoma. Maana ukishakuwa Muislamu, jambo muhimu sana linalofuatia ni kusoma. Kwa hiyo mwalimu akiingia tutakuonesha na yeye, halafu vile vile wewe utakuwa unasoma na upate kujua Uislamu. Hebu nimsalimie kijana mdogo pale. Kijana, habari gani?
Salama.
Uliniambia unaitwa nani?
Joseph.
Joseph. Tuliongea na wewe?
Hapana, bado
Bado? Hata mara moja?
hata mara moja.
Unaona miaka ngapi?
22.
22.
Yeah.
Mbona kaa kama kijana miaka 12, 13 hivi?
Kujihifadhi.
Kujihifadhi vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo uzeeki haraka haraka.
Ndio.
Haya, uzee lakini itaingia tu. Sasa Joseph, umekuja pale uko na mambo gani nawe pia?
Yeah. Kusilimu na kujua elimu ya dini.
Wewe pia unataka kusilimu?
Ndio.
Mwenyewe umeona Uislamu ikakupendeza.
Ndio.
Kwa hiyo pia unataka kuwa Muislamu.
Ndio.
Mashallah, Uislamu takbir. Yaani wawili hata hatujaongea, tumeongea tu kidogo washasikia. Bas, naye vile vile anataka kuwa Muislamu. Sasa Joseph, kama unataka kuwa Muislamu, nawe pia rudia maneno haya nyuma yangu, alafu kisharudia maneno haya nyuma yangu, vile vile itakuwa sasa imekufanya umekuwa Muislamu. Sawa?
Naam.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah Allah Allah.
Ashhadu an la ilaha illa ilaha Allaha Allaha
Sema tu Allah.
Allah
Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa maneno hayo ishakuwa Muislamu Joseph. Sawa?
Naam.
Ungependa jina gani ya Kiislamu? Wewe hata labda uite tu Yusufu.
Naitwa tu Yusufu. Manake jina ya pili naitwa Musa.
Musa.
Naam.
Kwani Musa ulitoa wapi?
Nimezaliwa nayo
Wewe ni mtu wa kutoka wapi?
Machakos.
Wewe ni mtu wa kutoka Machakos?
Yeah.
Sasa unataka kuitwa Yusuf Musa.
Yeah.
Basi jina nzuri. Utaitwa Yusuf Musa. Ulikuwa Joseph, sasa utaitwa Yusuf Musa.
Naam.
Waislamu takbir.
La.
Hao wawili tayari washahama Ukristo, wamesema Ukristo tushachoka nao, sasa tunaamua kuingia katika dini ya haki ambayo ni Uislamu. Kwa hiyo karibuni katika Uislamu. Tusubiri mwalimu akija hapa, na mwalimu kama yuko jameni aingie aje hapa. Kuna wanafunzi wawili alafu hata kuna wanafunzi wawili na vile vile atakuja kuwafundisha.
Kabisa kabisa.
Haya, hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Mashaallah. Mashaallah. Haya, Wakristo waliohudhuria hapa, ama kama kuna Mkristo anataka kusilimu mwingine watatu, hebu Wakristo, rafiki yangu kidogo nikusalimie. Wewe tu njoo. Njoo nikusalimie. Habari gani? Naitwa nani?
Stanley.
Mkristo.
Ndio.
Kanisa gani?
Kanisa la Mungu.
Kanisa la Mungu. Linaitwaje? Catholic ama SDA, AIC, Protestant, Church Heaven, gani?
Ni kanisa tu ya Mungu.
Yaani haina jina?
Tunaona ni ya Mungu tu.
Hata watu wa AIC wanasema ni ya Mungu. Sasa Yesu alikuwa anaenda kanisa gani basi?
Alikuwa anahubiri tu Injili.
Anahubiri Injili.
Haya, unaitwa nani kwanza umeniambia? Hassan. Mimi nataka Stanley akusalimia hapo. Sasa ukiogopa na kuachi. Nenda kamsalimie yule. Una haraka? Kwani huwezi pia Mungu dakika 5? Haya, rafiki yangu hebu kidogo nikusalimie. Njoo. Habari gani? Wewe unaitwa nani? Daniel. Kristo. Kanisa gani?
GNCA.
Wewe ni GNCA. Iko kanisa inaitwa hivyo? Inamaanishaje?
Good News Church of Africa.
Oh, Good News Church. Oh, GNCA.
GN ya.
GNCA. Good News Church of Africa. Inamaanisha ukienda London wewe hauabudu ama?
Nilikuwa nahitaji Muslimu.
Unataka kufanyaje?
Muslimu sasa.
Mashaallah, huyu naye anataka kusilimu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mimi nakwambia Ukristo kina Yusufu na tangu amekoma kuja hapa watu wanasilimu. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Tangu tunaambia Yusufu aulizi swali watu wanakubali kusilimu.
Hao walikuwa wanabweka.
Manake hawa unajua wanachofanya ni kutisha watu, kuleta uongo, kuleta shubha, kutisha mtu ambaye kwamba akikaa pale akitaka kusilimu aone nikikaa pale sitawezana na hiyo meza. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo anatia watu wasiwasi na kuogopisha watu, alafu akiweka pale anapoteza watu. Kwa hiyo watu alhamdulillah, tangu nilipowaambia hapa kwanza Qur'ani usiguse, na pia kuwa kidogo kuwachuja chuja watu innocent wanajua dini na wanaingia katika dini. Hebu mpatie kipaza sauti kwanza, zisipoteze muda. Hiyo ni katika mambo yanafaa kuharakishwa. Umesema unaitwa nani?
Daniel.
Daniel. Unasema kanisa yako GNCA,
Naam.
Good News Church of Africa. Sijawahi sikia kanisa kama hiyo, ndio mpya, lakini kila siku wanatoa kanisa mpya mpya. Juzi naenda Sheria House, nilikuwa nafuatilia mambo mengine, napata mtu amekuja kuandikisha kanisa ati inaitwa Touch Heaven. Anauliza inahitaji Touch Heaven, mwenyewe anacheka, wanaandika wanacheka, maana it's funny. Wewe ite kanisa Touch Heaven ndio maana gani? Ingine inaitwa Bomb Blast, ingine inaitwa Explosion Ministry. Hebu ita msikiti Explosion nini? Explosion Mosque. Hata panya zinakaa hapo nje zitajua hapa kumeharibika leo. Lakini kanisa ukiita Explosion Ministry inakubalika. Rafiki yangu, ukitaka kuwa Muislamu unatamka maneno haya, rudia maneno haya nyuma yangu, alafu unakuwa Muislamu, sawa?
Naam.
Ushika na mkono wa kushoto mic. Unua mkono wa kulia, nyosha hivyo kidole. Haya. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir. Huyo ni watatu eh? Kwa kanisa minus 3, katika Uislamu plus 3. Kwa hiyo tayari huyu mtu watatu naye amechukua shahada. Rafiki yangu, ungependa kuitwa jina gani? Daniel. Ungependa jina gani ya Kiislamu?
Dagel.
Nani?
Dagel.
Sija. Haya, nyingine kuna Ibrahim, kuna Ismail, kuna Abdurrahman, kuna Ishaq, kuna Osman, kuna Hassan, kuna Salim. Ungechukua gani? Kuna Said, Hassan eh?
Hassan.
Ah, wewe ndio lakini sawa. Amechukua jina Hassan. Hassan jina nzuri ama mtu mzuri. Sawa eh? Sasa kwa sababu umechukua jina lako mletee kanzu. Au sivyo? Waislam takbir.
Allahu Akbar.
Mashaallah. Sasa rafiki yangu utakuja upande huu naye vile vile umempigia mwalimu simu eh? Ah.
Atakuja. Njoo pande hii, takushikanisha na mwalimu naye vile vile usome. Tayari Waislamu watatu washaingia haraka haraka. Haya, Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Tutaka kuone wanne. Tutaka tuone wanne. Wanne. Mashaallah. Ya keti hapa hivi. Mashaallah, barakallahu fikum. Haya, Wakristo. Wakristo. Wakristo, Wakristo. Hebu pale kidogo Waislamu tuone. Mashaallah. Haya. Mashaallah. Hebu hapa kidogo Waislamu. Nani hapa? Hebu hapa Waislamu kidogo. Ah, rafiki zangu mko hapa wengi, hata muinue mkono kidogo. Hebu njoo hapa rafiki yangu, njoo nikusalimie. Na huyu mwingine huyu na red. Rafiki yangu umevaa kofia. La ilaha illallah. Unajua sasa siku hizi Ukristo kidogo washakuwa na shaka na dini yao. Sasa wakishakuwa na shaka ndio furaha kwetu, ama sivyo? Kwa hiyo Wakristo wamekwisha Isli ndio, ama tusemeje? Ha? Hebu tuone tena hapo. Sijaelewa, kuna kitu sijaelewa upande huu. Haya. Sawa, mashallah. Haya. Sasa fikiri tuzungumza mambo mbili tatu. Kitambo wale kuja kuuliza waulize. Mwalimu, fungua Qur'ani 21:25 kwanza.
21:25.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
21:25.
Na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote,
Hebu soma na bidii, anza tena.
na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote,
Unaona Mwenyezi Mungu anasema hatukumtuma kabla yako mtume yeyote.
ila tulimfunulia ya kwamba
Subiri, anayeambiwa maneno hayo ni Nabii Muhammad. Anaambiwa kwamba kuna mitume ametumwa wengi, lakini hakutumwa mtume yeyote kabla ya kuja Nabii Muhammad, ila tulifunulia kwamba nini?
hakuna aabudiwaye ila mimi.
Unaona, hakuna abudiwaye kwa haki ila mimi. Yaani Mungu anasema mitume ametumwa wengi. Kwa hao wengi waliotumwa hakuna hata mmoja aliyepewa message tofauti. Wote wameambiwa hakuna aabudiwaye kwa haki ila mimi. Na hii ndio message ya mitume yote. Amekuja Nabii Muhammad kafundisha hivi. Alikuja Musa akafundisha hivi. Ibrahimu alifundisha hivyo. Isa alifundisha hivyo. Manabii wote kina Daud na nani waliotajwa katika vitabu vilivyotangulia wamefundisha kwamba Mungu ni mmoja. Ila alipokuja Nabii Isa akaondoka, ndio mambo sasa pale kidogo yakabadilika. Ndio watu wakasema, unajua Mungu mwenyewe amejibadilisha akaja katika ardhi akakuwa mtu akaishi. Huyo Mungu akaishi maisha ya utakatifu, alafu akakufia watu. Unaona? Kwa hiyo hapa ndio mambo kidogo yakaharibika. Bimaana kwa lugha nyingine ni kumfanya Nabii Isa Mungu. Na hapo ndiyo penye shida. Waislamu tunaamini mitume wote na tunamwamini Nabii Isa kama mtume wa Mungu. Tofauti ni kwamba namna tunavyomwamini Nabii Isa na namna vile hawa wanaswara wanavyomwamini Nabii Isa ndiyo tofauti. Waislamu tunamwamini kama ni mtume wa Mungu, amezaliwa kimiujiza basi kwisha. Ndugu zetu wakaamini katika mambo matatu kuhusu Nabii Isa, na mambo haya matatu ndiyo yameleta shida katika ulimwengu, ndiyo yameleta tofauti ya madini na madhehebu. Hayo mambo matatu, kwanza kuamini kitu kinaitwa incarnation. Incarnation ni kwamba Mungu amejigeuza mtu akaja duniani akaishi. Sasa wao wanaamini kama Yesu ni Mungu ambaye amejigeuza mtu akaja duniani akazaliwa kawaida na akaishi maisha kawaida. Hiyo ni jambo la kwanza. Pili, wanaamini na kitu kinaitwa crucifixion. Crucifixion maana yake kwamba kuamini kwamba huyu Yesu amekuja kufia watu. Eti kwa nini akufie watu? Adam alitenda dhambi kwa kula ile tunda. Alipotenda dhambi, Ile dhambi ikatoka kwa Adam ikapita kwa generation ya Adam. Sasa huyu ambaye ni Mungu amejibadilisha mtu, amekuja kuishi maisha utakatifu, halafu akufe ili ile dhambi iondoke. Hiyo ndio namna ya pili wanavyoamini Nabii Isa. Na namna ya tatu wanavyoamini Nabii Isa ni kwamba baada ya yeye kufa akaja akafufuka. Ati amekufa siku ya tatu akafufuka. Inaitwa resurrection, yani kufufuka. Sasa hii stage tatu ya imani ndiyo inaleta contradiction kubwa kuanzia kwa Biblia, wacha kwa Qur'an. Kusema kwamba Qur'an kidogo inaenda yani inaenda tofauti na zile injili za kina Mathayo, wacha Qur'ani kitabu kiko kando. Hiyo hiyo injili walioandika habari hizi, chukua injili hizo pamoja na zile Taurati na Zaburi, inagongana. Kwa nini? Kwa sababu ya imani hizi tatu, kitu inaitwa incarnation, crucifixion and resurrection. Hiyo vitu tatu imeleta shida katika ulimwengu. Unapoamini kwamba Mungu amegeuka akawa mtu, hiyo ni shida. Bimaana Mungu amekuwa mtu, amekuja, amekaa, ameishi, ameonekana. Ukisoma vitabu vyote kabla ya tukio hili na fundisho hili, inafundisha kama Mungu haonekani na hakuna mtu aliyemuona Mungu. Kwa hiyo ukisema kwamba Mungu amebadilika akaja hapa akaonekana, tayari inapinga maandiko, inapinga maandiko. Pili, Mungu ndiye ameumba hii dunia na mbingu, na hii mbingu na dunia yote atakuja kuweka kwa mkono wake wa kulia. Unaona eh? Bimaana ni mkubwa kuliko hii mbingu na nchi. Sasa yeye akiwa ni mkubwa atabadilikaje tena awe mdogo aje aishi katika ile ile dunia aliyoumba yeye? Kama utashika kitu, tunaambia wasamawatu matwiyatu biyamini, na mbingu zote saba atazishikilia kwa mkono wake wa kulia. Sasa kitu utakachoshikilia hivi, jameni, wewe unaishikilia na kile unachoshikilia, mkubwa nani, mdogo nani? Unaona eh? Sasa tunaambiwa kwamba ati huyo ndiyo abadilike aje tena aanze kuishi katika dunia hii. Inakuwa unapinga maandiko, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu, mtanijengea nyumba ya aina gani nipate kuishi? Kwa hiyo inagonga maandiko, haingii katika akili. Tatu, Mwenyezi Mungu ni lam yalid wala yulad, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa useme Mungu amebadilika akawa mtu, lakini hakubadilika akaja tu duniani akaanguka pup. Hapana, amebadilika akaingia katika tumbo ya Mariamu. Sawa eh? Maana huyo Mariamu sasa akambeba Mungu, halafu baada ya miezi 9 amzae. Yaani Mungu ndiyo kamuumba huyo Mariamu, halafu Mungu mwenyewe aingie kwa tumbo ya Mariamu. Sawa? Alafu tena Mariamu amzae huyo Mungu. Tayari ina contradict. Ndio maana nikasema hii imani tatu ndio inaleta shida. Kitu kinaitwa incarnation, Mungu kubadilika kuwa mtu ni tatizo katika ulimwengu, na anayeleta mafundisho hii ndio analeta matatizo katika ulimwengu, na anayehubiri mafundisho haya analeta matatizo katika ulimwengu. Sasa ukishasema hivyo kwamba huyo Mungu amebadilika akaingia katika tumbo ya Mariamu akaketi pale miezi 9 akazaliwa, swali, andiko linasema ukisoma Torati 5:16, waheshimu baba yako na mama yako. Swali sasa, kama huyu Mungu amebadilika akaja katika tumbo la Mariamu akazaliwa na Mariamu, ina maana yeye ni mtoto wa nani? Wa Mariamu. Swali sasa, huyu Mungu ambaye ni Yesu na Mariamu mama yake, ni nani anafaa kumheshimu mwenzie? Sijui tuko pamoja. Kati ya Mariamu aliyemzaa Yesu Mungu na Mungu Yesu aliyemuumba Mariamu, nani anafaa kuheshimu mwenzake?
Sababu andiko nasema waheshimu wazazi wako, na Mariamu ni mzazi wa Yesu. Wewe unatuletea mafundisho Yesu Mungu. Kwa hiyo hii inakuwa ni matatizo wapi? Matatizo katika ulimwengu. Ndiyo maana tunasema mafundisho ya incarnation ni matatizo katika ulimwengu, ina contradict logic, ina contradict maandiko, ina contradict mafundisho ya Mungu. Haiwezekani Mungu abadilike aje katika ulimwengu, haingii katika akili. Na kuna uthibitisho mingi tu ya kuonesha udhaifu na makosa ya fundisho hili. Kunayo mingi chungu nzima. Mi nimetaja tu mbili tatu, lakini kwa sababu tu ninaangalia maswali hapa na pale, but nitakuja kaa hapa niipige mada full, tatizo inayoletwa na imani ya incarnation, resurrection and crucifixion ni nini katika ulimwengu. Hii nitakuja kutoa mafundisho kamili. Kwanza Waislamu kwa ishara ya mkono. Waislamu tena. Waislamu. Mashaallah, barakallahu fikum. Hebu Wakristo, rafiki yangu kidogo msalimie na mwavuli. Nimekuona tu, naamini wewe ni Mkristo. Wewe ni mfuasi wa Kristo, anampenda Yesu. Ngoja kidogo yapite. Anampenda Yesu vile mimi ninavyompenda Muhammad. Habari gani rafiki yangu? Unaitwa nani? Nani?
Hivi.
Ni Mkristo sio? Kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Unampenda Yesu? Mimi nampenda Muhammad sana. Muhammad alikuwa ni Muislamu, nampenda na namfuata. Na Yesu alikuwa dini gani?
Hapo sijui.
Hebu njoo pande kidogo. Sio tu Frederick. Frederick rafiki yangu. Huyu anampenda Yesu, huyu ni Mkatoliki. Wakatoliki wanapenda Yesu najua. Haya, keti hapa. Katoliki. Karibu hapo. Haya. Hebu tena Waislamu kwa ishara ya mkono. Haya, sawa, barakallahu fikum. Hebu mpatie Frederick rafiki yangu Mike. Frederick, mimi nataka nichukue kwako dakika kama 5-10.
Yes.
Kwa sawa?
Yes.
Tuongee maneno ya Mungu. Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Si alisema?
Kweli.
Kwa hiyo maneno hayo si wewe ni mfuasi wake.
Kweli.
Inamaanisha uko na jukumu ya kuifikisha injili kwa kila mtu.
Kila mtu.
Si mimi ni mtu.
Kweli.
Na wewe si uko na injili ya Yesu. Unaweza nifikishia maneno mawili Yesu alikufundisha na sisi Waislamu tujue. Mimi nimekupea kipaza sauti, kuna Waislamu hapa wanakusikiliza, wewe ni Mkatoliki, tutaka kujua uzuri ya Kukatoliki. Kama iko sawa tunakufuata, haiko sawa basi. Hebu tuambie uzuri wa Katoliki dakika 2 tu.
Kwa hilo sitakueleza juu sasa ukiniambia nikueleze kuhusu uzuri wa Katoliki siwezi kueleza.
Kwa hiyo uko mahali hata hujui uzuri yake.
Unajua mimi yenye naweza kueleza juu nilizaliwa katika Ukristo, nilipata nimezaliwa katika Ukristo. Sasa ndio maana.
Weka mic karibu na mdomo. Wewe ulijipata umezaliwa katika Ukristo na wazazi walikuwa Wakatoliki.
Yes. Yeah.
Sasa wewe ukajipata umefuata wazazi katika Ukatoliki.
Yeah.
Kwa hiyo ukaendelea mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Asante. Bado unaishi na wazazi?
Hapana.
Kwa nini?
Si nimeshakuwa na kwangu, niko na familia yangu.
Kwani uko na wako wako huwezi ishi na wazazi?
Si wazazi mimi wako kwao.
Kwa nini usiishi na wao?
Hapana, juu mimi kulingana na umri mahali nimefikia inafaa nikiwa kwangu, ni kwao, nikitaka kwenda kwao ni kuwasalimia.
Aha. Kwa hiyo kulingana na umri unatengeza decision yako kweli?
Yes.
Aha. Kwa nini Ukatoliki umeendelea kufuata? Kwa nini kutengeza decision yako?
Nimekwambia juu nilipata nimezaliwa nikiwa ndani ya Catholic.
Hiyo sio reason, kwa sababu ungejipata umezaliwa katika Catholic unaendelea nayo, pia umejipata umezaliwa kwa nyumba ya baba na mama ungeendelea kuishi hapo. Lakini wewe ilifika miaka fulani ukaona hapa hapana, wacha nikatengeze nini nyumba yangu. Ukaenda kwa serikali ukachukua ID, si ni kweli?
Kweli.
Hiyo inamaanisha uko independent na wewe ni mtu grown up, si ndio?
Kweli.
Inamaanisha sasa wewe ni mtu na nyumba yako, you can make your own decision, si ni kweli?
Kweli.
Sasa umetengeza decision yote, najua uko na mke, uko na watoto, si ni kweli?
Kweli.
Lakini kwa nini decision ya Mungu hukufikiria?
Hiyo ikabaki tu hapo. Kwa nini kwa Mungu kalenga?
Sijapata mafundisho kamili.
Hujapata mafundisho kamili. Sasa ndio maana tumeweka mkutano kama hii ili kukupa sasa mtu kama wewe mafundisho kamili. Ushasikia? Jambo la kwanza, Uislamu maana yake ni amani. Kwanza. Ushasikia dini inaitwa Uislamu?
Sijasikia.
Si ndio eh? Di maana yake ni amani, peace. Ukisikia Islam Kiarabu, sawa? Kizungu peace, Kiswahili amani, ndiyo maana yake. Na hii Uislamu ni dini ambayo imekuja nayo manabii. Ibrahim alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, Daudi alikuwa ni Muislamu, Yesu mwenyewe unamfuata wewe kanisani alikuwa ni Muislamu, anaenda msikitini. Muhammad alikuwa ni Muislamu, wewe peke yako ndio Mkatoliki. Shone maneno.
Hiyo nishasikia, hata nimekusikiza hapa mara mingi.
Umenisikiza mara mingi. Wewe unasemaje umake decision leo? Kama umenisikiliza najua una ukweli mbili tatu. Leo make decision, sema sasa mimi naamua kama nilivyoamua kutoka nyumbani. Sasa leo pia na make decision, wacha nifuate dini ya manabii. Unasemaje wewe Muislamu?
Kwa leo hapana.
Kwa leo hapana. Kinachokukwaza ni nini?
Juu mimi tangu nikusikize, sijui sana sana maandiko yenye naweza kukotia kwa Bible nikwambie maandiko fulani kutoka kitabu fulani inasema hivi na hivi.
Ndio. Lakini uko na ile rough idea, sio?
Yeah.
Kwa mfano katika rough idea uko nayo, Yesu ni Mungu au mtoto wa Mungu?
Hapo ndio sasa nachanganyikianga kulingana na mafundisho yenye uwanga mnafundishwa hapa.
Unaona eh? Ndio sababu mimi nikafundisha nikasema kwamba Wakristo katika kumwamini Yesu wanamwamini katika sehemu tatu: incarnation, resurrection na crucifixion. Nimezungumzia tu kidogo kitu kinaitwa incarnation. Incarnation ni kwamba Mungu amejibadilisha akawe mtu, si ndio vile mnafundishwa
Hiyo ndio tumefundishwa. Hiyo na hiyo ndio naamini.
kwamba Mungu alibadilika akawa mtu akatembea hapa, sio? Huyo Mungu aliyetembea hapa anaitwa nani?
Yesu.
Anaitwa Yesu, si ni kweli? Akakaa na watu, sio?
Yes.
Mwisho akauliwa, sio?
Kulingana na venye nimefundishwa.
Asante. Huyu aliyeuliwa ni nani?
Si Yesu.
Mungu anaweza uliwa?
Kulingana na Bible, kulingana venye nimefundishwa alikuja kufa.
Asante. Kulingana na Bible Mungu anakufa, sio? Kulingana na ukweli na akili Mungu anakufa?
Hapana.
Mungu hakufi. Kwa hiyo inamaanisha Biblia inafundisha vitu vingi katika akili, si ni kweli?
Hapo ndio wanga nachanganyikiwa kulingana ile mafundisho mnafundisha na kulingana venye nimefundishwa.
Wewe shule umefundishwa 1 plus 1 plus 1 ni ngapi?
2
1 plus 1 plus 1 ni ngapi?
3
Ni 3. Lakini ukienda kwa mafundisho ya Biblia inafundisha 1 plus 1 plus 1 ni ngapi?
1.
Si ni 1? Huoni hapo inachanganya?
Hiyo ni Bible.
Ni Bible, bi maana kwamba Bible inakuja kuwachanganyeni. Umeona? Ili usichanganyikiwe, fuata Qur'ani. Ndiyo kitabu ambayo iko straight. Lakini ukisema ufuate Biblia iko na maswali zaidi ya 100. Mfano tu hiyo Biblia, hata jina Biblia haiko ndani.
Swali.
Uliza.
Kama venye nilijua Ukristo, nimefundishwa.
Ndio.
Naweza jua Uislamu bila kwanza kuingia ndani ya Uislamu wenyewe.
Unaweza ukitaka.
Bila kwanza kusilimu.
Lakini mzuri ni hivi. Wewe ukitaka kuoga, sawa? Unaenda kwa bafu, sio? Unachukua maji kwa karai mfano. Ile bafu zetu za ushago, acha ya Nairobi, ya ushago. Si unachukua maji kwa karai ndio uingie wapi?
Babu.
Kwa bafu. Inakuwaje uchukue hiyo maji kwa ndoo uende kwa bafu? Ukifika kwa bafu uache nje, alafu uingie ndani. Utakuwa msafi?
Hapana.
Mpaka uchukue maji uingie ndani ufanyaje?
Uoge.
Ndio utakuwa nini?
Safi.
Kwa hiyo na pia ukitaka kujua Uislamu vizuri na uelewe Uislamu pia na uisome vizuri, lazima kwanza uingie katika nini?
Uislamu.
Katika Uislamu. Na hakuna shortcut.
Sasa unajua naweza ingia ichanganywe venye nimechanganywa nikiwa katika Ukristo. Hiyo ndio sasa katika kama mimi naamini.
Asante. Asante. Haya Anwar, hata usikae. Huyu bwana anasema katika Ukristo amechanganywa. Na anauliza, je, akiingia katika Uislamu kwa umri wake anaweza soma? Nikamwambia inawezekana. Anasema anaogopa akiingia atachanganywa vile alichanganywa katika Ukristo.
Kwa hiyo muoneshe Uislamu namna ilivyo, na mashallah watu tatu wameingia katika Uislamu. Huyu akuwe wanne.
Haya, Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Mashallah, Waislamu, takbir, takbir.
Allahu akbar.
Au mnasikia baridi? Sijaelewa. Mashallah, wameingia watu watatu katika Uislamu. Hii ndo neema. Yaani muhadhara siku moja ikikosekana, maana yake ni loss kubwa katika jamii ya Uislamu. Hii muhadhara huwa inafundisha, inaelimisha. Mtu anayepita njia anapata ilmu kuhusu Uislamu, na ilmu anayopata ni ilmu ya tauhid, sio ilmu kubwa. Hapati fikhi, lakini anapata nini? Anapata aqida ya kuhusu Allah, kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mpatie niongee na ndugu yangu, na kama kuna Mkristo ana swali akae hapo. Any Christian who have any question ambaye ni religious question, just welcome, kaa pale uliza. Vitabu viko juu ya meza, Qur'ani kitabu cha Allah iko juu ya meza, Biblia iko juu ya meza. Swali yoyote uliza kuhusu Yesu, kama ni Mungu, kama ni mwana wa Mungu, kama ni nani, uliza kuhusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ni nani? Ametoka wapi? Ako wapi? Uliza, kwa sababu ndio maswali wanauliza watu. Uliza Uislamu ni nini, kuingia katika Uislamu unahitajika nini, ndo vitu kama hivyo. Maswali ziko nyingi, mwenye swali akae juu ya meza aulize. Rafiki yangu, ulikuwa unasemaje?
Yangu ilikuwa swali,
Ongea kwa sauti, wewe ni mwanaume.
ndio nakwambia, yangu ilikuwa swali.
Swali yako.
Naweza jua Uislamu bila kwanza kusilimu?
Okay, unaweza jua Uislamu bila kusilimu, lakini hautajua kama inavyotakikana. Umeelewa eh? Kama inavyotakikana. Ukiingia katika Uislamu ndo utaujua Uislamu vizuri zaidi ukiwa nje kuliko ukiwa nje. Ukiwa ndani utaujua vizuri zaidi, lakini ukiwa nje bado utajua. Unaweza ukajua kupitia tabia nzuri ya baadhi ya Waislamu, unaweza ukajua kwa kusoma hiyo Qur'ani, umeelewa eh? Lakini si sawa na yule yuko ndani. Yule yuko ndani anaielewa Uislamu vizuri zaidi, kwa sababu anainuka asubuhi anamwabudu Mungu. Hiyo ni alfajiri eh? Wakristo wote wamelala, wote wako usingizi. Muislamu ananyanyuka anaenda anamwabudu Mungu. Tayari pale kuna feeling anapata baina ya yeye na Mwenyezi Mungu, kuna relationship anatengeneza, sawa. Ikifika mchana, Muislamu anafunga duka yake, anaacha kazi zote, anaenda anamwabudu Mwenyezi Mungu. Wakristo wako busy kutafuta riziki, Waislamu wanafunga duka, wanafunga biashara, wanaenda kuabudu Mungu. Ikifika jioni, Muislamu anafunga kazi yake, anaenda anaabudu Mungu. Ikifika time kama hizi, anaabudu Mungu maghrib, usiku anaabudu Mungu. Lakini Wakristo ndio hivyo, Muislamu kwa siku mara tano, every day 5 times a day for 7 days. Hiyo ni mara ngapi anaabudu Mungu? One day ni 5 times for 7 days 35.
35.
Wiki imeisha, Waislamu wameabudu Mungu mara 35. Wakristo kwa wiki ni mara moja tu, either Saturday kwa wale wa SDA na wale wengine, ama Sunday mara moja. Hii wiki imeisha, Mkristo ameabudu Mungu mara moja, Muislamu ameabudu mara 35.
Kuabudu iko tofauti na kuomba.
Iko tofauti, kuna kuabudu na kuomba, lakini inaweza kuwa pia the same, kwa sababu katika kuabudu ndiko kumwomba Mungu, kisha kuna kumwomba bila kumwabudu. Umeelewa eh? Mfano, unaweza kumwomba Mungu akusaidie na your own personal problem, sawa eh? Unamwambia Mungu niepushe na hii, niepushe na hii, nijalie hii. Hiyo ni dua, sawa eh? Unaomba Mungu. Lakini pia vile vile kuna kumwomba Mungu kwa kumwabudu practically. Ile ni kuongea na Mungu, sawa eh? Unamuomba, sawa eh? Kisha kuna kumwabudu Mungu practically, unamwabudu kwa mdomo na kwa vitendo, kwa maneno na kwa vitendo. Kuomba ni kwa maneno tu, hakuna kitendo. Lakini kuna ile sasa kumwabudu kwa kitendo. Unajua hiyo kitendo ni gani?
Ya, najua
Ni gani?
Ile unafanya kwa kuonekana.
Hapana, sio kwa kuonekana. Kuna kitendo fulani unafanya ndo unamwabudu Mungu. Unajua hiyo kitendo?
Labda unieleze mimi kulingana.
Mpa huyo ni kuonyesha Qur'ani Suratul Hajj sura 22 aya 77. Muonyeshe hiyo kitendo ya kumwabudu Mungu. Angalia rafiki yangu, na kuonyesha hiyo kitendo ni practical way ya kumwabudu Mungu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sikiliza hiyo sasa, labda hujawahi kumwabudu Mungu kwa vitendo. Ehe.
Enyi mlioamini,
Kwanza Mwenyezi Mungu anazungumza na walioamini, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini.
swalini,
Mungu anasema salini.
rukuuni
Angalia hapa rafiki yangu sasa, anaeleza Mwenyezi Mungu practically namna ya kumwabudu. Salini kwanza kwa kurukuu. Umeelewa? Hii ndio kurukuu. Hiyo sio kula timing ya mbio eh? Hii ni kurukuu, kuinama kidogo, na unainama mpaka karibu na magoti eh? Unainama hivi kisha
na sujuduni,
kinachofuata sasa ni kusujudu. Kusujudu ni kupeleka kichwa chini. Sujuduni, ehe,
mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema.
mpe. Unaona hiyo practical eh?
Yeah.
Sujuduni, muabuduni nani?
Mwenyezi Mungu.
Mola wenu. Hiyo ni Qur'ani imeeleza kuwa kuabudu practically ni kusujudu, kupeleka kichwa chini. Nayo Biblia imefundishaje? Mathayo 4:10. Hivyo hivyo tu ndio pia Biblia imefundisha.
Ile 10 kitabu cha Mathayo.
Lakini tunashangaa Wakristo hawafanyi hii ibada ya kumsujudia Allah. Sijida haipatikani isipokuwa kwenye masjid, kwa sababu masjid ndio mahali pa kusujudu. Wakristo hawezi kusujudu kwa sababu hawaendi masjid. Wao na masjid ni pamba na moto.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako.
Soma kitabu cha Luka 4:8.
4:8 Luka, ambayo inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa,
Inasemaje? Soma. Mpe. Yesu anasema mfanyaje?
Imeandikwa.
Imeandikwa, imekauka. Imeandikwa nini? Endelea.
msujudie Bwana Mungu wako,
Anasema ile kilichoandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Endelea.
umwabudu yeye peke yake.
Yeye peke mpe. Unaona Yesu naye imeandikwa umsujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Nani? Yeye peke yake. Sawa? Wewe unasujudu?
Hapana.
Ukisujudu practical ukapeleka kichwa chini, watu wakakuona, Wakristo wakakuona, watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Hapo sijui. Sasa sijui.
Inataka uwe Muislamu saa ngapi rafiki yangu?
Sijui.
Ni saa hii.
Ukiniambia ni saa hii utanichanganya.
Sikuchanganyi, ni saa hii. Mfano sasa hivi ukitoka wewe umeenda nyumbani na wewe si Muislamu, Mungu akatuma yule malakul maut, malaika wa kutoa roho yako, akaitoa roho yako, na wewe uje silimu, ukafika mbele ya Mungu na hujawahi kumsujudia, si utakula viboko?
Sijajua
Au utatandikwa na Mungu?
imeandikwa wapi.
Mpe huyo 22:7, 22:9 Ufunuo.
Luka, Ufunuo 22:9 kitabu cha Ufunuo.
Inasemaje?
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Naam. Maneno ya kitabu hiki. Mpe hebu. Unashika maneno ya kitabu, mpe.
Kitabu
Unashika maneno ya kitabu.
Kulingana venye nimeelezwa na
Aya, sikiliza hiyo wenye kushika hiyo kitabu, sikiliza inasemaje?
msujudie Mungu.
Mpe. Kwa wale wanaoshika maneno ya hiyo kitabu, Mungu anasema msujudie nani?
Mungu,
Wanaoshika kitabu gani?
Biblia,
Wewe kama unashika Biblia inafaa usujudie nani?
Mungu
Na ukikataa kusujudia Mungu, umekataa maneno ya Biblia, Mungu atakufanyaje?
ya Biblia. Nataka unionyeshe mahali atanichapa.
Mpe huyo 22:18, soma sasa.
18. Na mshuhudia kila mtu ayashikaye ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Amesikia na yeye maneno ya kitabu hicho.
na mtu yeyote akiondoa
Sitaki.
Katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima
Ehe, Mungu. Endelea sasa, hautapata uzima na yule.
na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Endelea, endelea. Na yule atakayeongeza.
Akiondoa.
Umesoma 10 na ngapi?
Nimesoma 19.
Aya, rudi 18.
Namshuhudia kila mtu ayasikie maneno wa unabii ya kitabu hiki.
Ehe,
Mtu yeyote akiyaongeza,
ukaongeza ukasema hii kusujudu sio hivi, mimi nitafanya ya kwangu. Ehe, Mungu sasa
Mungu atamwongezea hayo
naam,
mapigo.
mpe. Utapigwa na nani?
Mwenyezi Mungu.
Unaona sasa?
Sasa ndio maanake nakwambia
Sasa ili Mungu asikupige, unafaa kusujudia nani?
Mwenyezi Mungu.
Saa ngapi?
Ndio kwanza nikakuuliza, turudi kwa swali langu. Nikuja nilikuwa nimeuliza swali yangu hivi.
Umeuliza nini?
Naweza jua Uislamu kabla nikuwe Muislamu?
Si saa hii ushajua tayari?
Ah, bado sija.
Umejua kidogo lakini eh?
Unajua kama Bible venye sijajua kabisa. Nimekuwa nikisomewa kama ni verse unasomewa verse moja.
Sasa ukitaka kujua Uislamu, silimu ingia ujue. Mfano nikuulize, ukitaka kujua biology, unafaa uende shule ukiwa mwanafunzi au utajua ukiwa wewe si mwanafunzi?
Wewe mwanafunzi.
Kwanza wewe nani? Mwanafunzi. Sawa, uende shule, si ni kweli? Na wewe unataka kujua Uislamu, sawa? Si ni kweli? Unaingia ndani, unakuwa mwanafunzi wa Uislamu, unajua.
Ile inafanya nikuulize juu sitaki kuchanganywa.
Hatutakuchanganya, tunakufundisha straight. Uislamu ni straight, haina maneno ya kona kona, haina ile ukora ya katika hiyo dini yenu ya sijui Catholic wanasema hivi, SDA wanasema hivi, sijui Lutheran wanasema hivi, sijui watu wa Jumapili wanasema hivi.
Na
Wale ndo wanakuconfuse. Katika Uislamu hakuna confusion. Uislamu ni straight na ni mweupe, ni mweupe kama mchana. Hakuna kitu mbaya, kila kitu iko straight. Ukitaka kuabudu Mungu, imefundishwa ndani ya Qur'ani namna ya kumwabudu. Mambo ya Uislamu uko very clear, na itikadi kuhusu Mwenyezi Mungu katika Uislamu uko very clear, haina confusion. Waislamu wote wanaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, wala sio wawili wala sio watatu, mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa, ameumba kila kitu. Lakini kuja kwa Wakristo, ukiwauliza Mungu ni ngapi, atakwambia ni mmoja. Baadaye wanasahau, wanakwambia kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, washakuwa watatu. Unaona, hiyo ni confusion imeanza kuhusu Mwenyezi Mungu. Sasa sikiliza imani ya Uislamu, wanaamini nini? Qur'ani 2 aya yake 285.
Inasema hivi ama naruhusu.
Nimfundishe imani kuhusu Uislamu, ajue kwanza akiingia na ataamini nini. Sikiliza imani ndio hiyo sasa. Arkanul imani ndio tunakufundisha. Arkanul Islam bado tunakufundisha kuhusu imani, nguzo za imani. Sikiliza hiyo.
Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo.
Ehe, endelea. Ehe, endelea.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake.
Endelea. Ehe, endelea, endelea.
Nao hao Waislamu na mtume wao husema, hatutofautishi baina ya yeyote katika mitume wake, wote tunawaamini.
Usemaje? Ehe, mpatie. Unaona Waislamu kwanza wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanaamini vitabu vyake, wanaamini malaika, wanaamini vitabu vyake, wanaamini mitume wake Mwenyezi Mungu, wote tunawaamini. Kwa hivyo ukiwa Muislamu utakuwa unamwamini Mwenyezi Mungu, hiyo ni ya kwanza. Utakuwa unaamini kuna malaika wa Mungu, unaamini malaika?
naamini
Ehe, kisha utaamini kwamba kuna vitabu. Ukisikia vitabu ni kimoja ama ni vingi?
moja
Vitabu
ni vingi,
vingi. Utaamini vitabu vya Mungu, sio Qur'ani tu. Kuna Taurati tunaamini, kuna Zaburi tunaamini, kulikuwepo Injili tunaamini, na Qur'ani. Unaamini vitabu vya Mungu, na pia vile vile utaamini mitume wa Mungu. Ukisikia mitume ni mmoja, ni wengi?
wengi.
Wengi tu. Tunaamini kuanzia Adam, Ibrahim, Ismail, Ishaka, Jacob ambaye mnaita Yaqub, Musa, tunaamini Zekaria, tunaamini Yahya, tunaamini Yesu, mitume wa Mungu wote tunaamini mpaka Muhammad. Utakuwa unaamini mitume wa Mungu. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Mengine tunayaamini, mpe huyo. Sura hiyo ya pili aya 177.
177.
Sikiliza imani ya Uislamu ingine hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sio wema tu huo peke yake, kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika kuswali.
Endelea. Endelea. Endelea.
Yako na mema mengine, bali wema hasa ni wa wale
Endelea. Wema hasani wa wale
wanaomwamini Mwenyezi Mungu
mpe. Ya kwanza tena inarudiwa, wanamwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Mpe, endelee.
na siku ya mwisho
Mpe. Na siku gani?
Ya mwisho.
Tunaamini pia siku ya mwisho na malaika
na malaika na kitabu na manabii.
na kitabu na manabii. Mpe. Unaona sasa, tunaamini kuna siku ya mwisho, siku ya malipo. Tunaamini malaika na pia tunaamini manabii. Manabii wa Mwenyezi Mungu walikuwa wengi, mitume walikuwa 25, manabii walikuwa wengi, walikuwa karibu 100,000, 24,000 manabii hao ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma bila vitabu, aliwapatia ilham na wahi. Unaona? Sasa hiyo ndio imani ya Kiislamu generally. Sasa hivyo ndio vitu tunavyoamini, na manabii hao tunaoamini kama nilivyokutajia, Qur'ani pia imetaja sura ya pili 136.
136 aya yake.
Soma tumfundishe kuhusu imetajwa manabii na mitume.
Bismillahirrahmanirrahim. Semeni nyinyi Waislamu,
Soma hiyo.
semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manaswara,
Semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Wakristo, waambie
waambiwe tumemwamini Mwenyezi Mungu
ya kwanza Waislamu wote tunawaambieni nyinyi, tumemwamini nani? Allah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ya kwanza. First of all, sisi tumemwamini Allah. Amanna, tumeamini nani? Billahi, Allah. Endelea.
na yale tuliyoteremshiwa
Na tunaamini Qur'ani,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim
tunamwamini Ibrahim na yale aliyopewa Ibrahim.
na Ismail na Ishaka na Yakub,
Unaenda haraka haraka mwalimu, anza tena. Tunamwamini
yaliyoteremshwa kwa Ibrahim
mpe. Wa kwanza ametajwa ni nani?
Ibrahim.
Unamwamini Ibrahimu?
Yes.
Mpe, endelee.
na Ismail
Mpe. Wa pili ni nani?
Ismail.
Ishmail, mtoto wa Hajiri. Endelea.
na Ishaq
Mpe. Mwingine tunamwamini ni nani?
Ishaq.
Isaka. Unamwamini?
Yeah.
Mtoto baba wa Jacob.
Yes.
Mpe, endelee.
na Yakub
Mpe. Unamwamini mwingine nani huyo? Yakubu. Tunamwamini Yakubu na wewe unamwamini. Endelea.
na kizazi chake Yakub,
Na kizazi chake Yakubu.
na waliopewa Musa
Mpe. Mwingine ni nani?
Musa.
Tunamwamini Musa sisi.
na Isa,
Endelea. Mpe. Mwingine ni nani?
Isa.
Isa ambaye ni Yesu. Tunamwamini. Tunamwamini Isa ibn Maryam kuwa ni mtume wa Mungu, ametumwa kwa Banu Israel, kwa wana wa Israel, hakutumwa kwa Wakristo. Wakristo wanadandia gari, hawajui inaenda wapi. Mnatafuta lift kwa Yesu na hata hiyo gari haiwahusu. Mpendelee.
na pia yale waliopewa manabii wengine
Na pia tunaamini yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Allah.
kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao,
Hatutofautishi baina ya yote katika hao mitume wa Allah wote.
wote wote tunawaamini,
Mitume wa Allah na manabii wa Allah wote tunawaamini.
na sisi
Sasa sikiliza, hapo ndo sasa kuna kivumbi sasa. Hapo ndo kuna information. Sikiliza,
tumenyenyekea kwake.
na sisi tumenyenyekea kwake kwa Mungu.
Basi wakiamini hao Manaswara na Mayahudi kama wanavyoamini nyinyi, kama mnavyoamini nyinyi,
Basi tulia, mpe. Unaona? So sisi tumenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na tunamwabudu Mungu. Sasa hiyo ndo generally nimekufundisha Uislamu na wanaamini vipi na wanaamini nini, wanaamini nani, umeelewa? Na wanaamini vipi, nimekufundisha, si ni kweli?
Yes.
Hiyo sasa ushaelewa sasa. Uko tayari?
Bado. Siko tayari juu siwezi, kama siwezi jua Uislamu kabisa kama sijakubali kwa Muislamu.
Si sahi umejua kidogo.
Nimejua kidogo, lakini kama wewe unataka nisilimu ndio nijue kabisa, si ndio?
Umejua tunaamini. Sasa nataka usilimu uende class sasa ufundishwe in detail sasa.
Sasa hapo
Hii ni brief.
Sasa ile detail unaenda madrasa.
Kulingana na mimi hapo ndio shida iko.
Kwa nini? Kwani
Tayari kwa Bible nikakuwa Mkristo. Sijasomewa maandiko yote, baadaye nikakuja kujua kulingana na Bible venye inasema.
kwa hivyo unataka uwe Muislamu na usisome?
Mimi
Ukae tu hapo kama vile unakaa katika Ukristo, haujasoma Bible. Ukiambiwa na mchungaji ni right, unaenda right. Ukiambiwa left, unaenda left. Hakuna maswali, unafuata tu kwa sababu haujasoma. Si ni kweli eh? Unataka pia katika Uislamu ukiingia pia usisome, ufuate tu.
nasema hivyo juu ya nini? Tayari nikiangalia Bible venye maandiko inasema, sio kulingana venye nimekuwa katika hii mikutano yenu, sio venye wanga mafundisho inafundishwa kanisani.
Yaani vile tunafundisha hapa sio vile inafundishwa kanisani. Okay.
Kuna maandiko isomwi
Kule kanisani unajua ni maandiko gani haisomwi?
mingi.
Mingi tu. Ya kwanza, si unaenda kanisa. Ukienda kanisani unapata faida ama hasara?
Ai, unapata faida.
Unapata faida. Kwa Bible inasemaje unapata faida? Si mnakusanyika kanisani. Mkikusanyika huko, mnakusanyika kwa faida ama hasara?
Si tunaenda kuomba ndio tupate faida
Sasa nani aliwaambia mkienda kanisani mnapata faida?
kulingana venye naamini.
Hivyo ndo naamini. Biblia inasema mkikusanyika sio kwa faida bali ni hasara. Unasemaje?
Hiyo sijasikia.
Unataka kuona? Mpe akuonyeshe. Wakorintho wa kwanza 11:17 uone.
11.
Sasa kuanzia leo ukitaka faida toroka kanisa. Ukiona kanisa kimbia. Dangerous place. Ukiingia tu ni hasara. Hasara ni ticket ya kwenda Jehanamu straight. Ukitaka highway ya Jehanamu ingia church. Ukitaka highway ya Janna ya kwenda peponi, uzima wa milele, karibia msikiti. Hata kama hutaingia ndani kuabudu, simama mlangoni, utaona watu wakienda Janna. Ndio tunakueleza hivyo. Afadhali huwa mfagiaji msikiti na mlinzi wa msikiti kuliko kuwa mchungaji wa kanisa. Kule ukiwa mchungaji wa kanisa, pesa na kila kitu utapata, lakini Jehannam first line, uko top 10. Lakini ukiwa msikitini, hata kama wewe sio imamu, hata kama wewe sio msalina, unafagia tu msikiti, hapo kuna rehma ya Allah, huenda Allah akakuhurumia akakupa janna, kwa sababu Allah ni faalu lima yurid. Sema hiyo.
Lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya si wasifu
si wasifu ya kwamba mnakusanyika
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida.
si kwa faida, bali kwa hasara, bali kwa hasara, kwa hasara.
Ati nini? Ati nini? Ati nini? Ehe.
Kwa maana kwanza mkutanyikapo kanisani.
Katika kanisani mpe huo mkutano wa hasara, tunaambiwa uko wapi
Kanisani,
na wewe unaenda wapi?
kanisani,
Kumbe unaenda katika mkutano wa,
kulingana na maandiko ni
kulingana na maandiko, unaenda mkutano wa, ukienda mkutano wa hasara, siku ya mwisho Mungu anakupeleka wapi?
hasara. Sijui,
Wale watu wote ambao wamepata hasara mbele ya Mungu wakapigwa X, wakawa Mungu amesema hao wamepata hasara. Mwisho mnaenda wapi?
mimi sijui.
Mpe huyo 25:41.
Mathayo 25:41 ambayo inasema hivi.
Kitabu gani umefika mwalimu?
Yes. Inasema hivi mwalimu. Aya yake ni 41.
Kitabu gani umefika?
Mathayo.
Soma.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
Wale walioko mkono wake wa kushoto watu wa hasara. Sisi, subiri, sisi ni watu wa mkono wa kulia. Hata Qur'ani imeandikwa kuanzia kulia kuenda kushoto. Sisi tukiabudu mambo yetu ni ya kulia kulia. Hata tukifanya ibada tunaanzia kwa kulia tunaenda kushoto. Nyinyi watu wa kushoto kushoto, mkiandika hiyo Biblia mnaanzia kushoto kuenda kulia. Nyinyi watu wa kushoto, sikiza Biblia inasemaje?
ondokeni kwangu,
Yesu anasema ondokeni kwangu nyinyi wa Kristo watu wa kushoto,
mliolaaniwa,
mliolaaniwa
mwende katika moto wa milele.
mpe. Unaona sasa hiyo maskani yenu? Nyinyi watu wa kushoto kushoto mliolaaniwa Yesu anasema ondokeni mwende katika moto
Kwangu wa milele.
Unajua sababu ni nini?
Hapana.
Kule kanisani, sikiza, kule kanisani mnasema pepo toka kwa jina la nani?
Ya Yesu.
Kipofu pata kuona kwa jina la nani?
Ya Yesu.
Pokea miujiza kwa jina la nani?
Ya Yesu.
Pokea unabii kwa jina la nani?
Ya Yesu.
Sikiliza Biblia inasemaje, 7:21 Mathayo. Hiyo yote mnafanya kanisani, yote ni ya kwenda motoni.
7:21.
Inasemaje kama sijakosea?
Si kila mtu aniambiaye Bwana,
Sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Endelea. Wapi? Endelea. Siku hiyo
Wengi wataniambia siku ile,
wengi wataniambia siku ya mwisho. Yesu anasema wengi watakuja siku ya mwisho.
E Bwana, E Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
E Bwana Yesu, Mpe wanaofanya unabii kwa jina la Yesu. Leo tunafanya unabii kwa jina la Bwana Yesu. Ni kina nani husema hivyo?
Wakristo.
Mpe wanaofanya unabii kwa jina la Yesu. Endelea.
na kwa jina lako tukatoa pepo,
Na kwa jina lako Mpe wanaosema pepo toka kwa jina la Yesu. Ni kina nani?
Wakristo.
Kanisani, msikitini?
Kanisani.
Sikiliza sasa, endelea.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina lako Yesu Mpe wanaosema leo Jakaranda tunafanya miujiza kwa jina la Bwana Yesu. Ni kina nani hao?
Wakristo.
Mpe amalize sasa. Sikiliza sasa kiboko cha Wakristo.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu anasema ndipo nitawaambia dhahiri Wakristo wote, nyinyi sikuwajua nyinyi kamwe,
sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu
ondokeni kwangu.
ninyi mtendao maovu.
Hao mpe. Kumbe hizo miujiza yote, hiyo unabii wote, hiyo kutoa pepo yote, Yesu anasema ni kutenda nini?
Dhambi.
Dhambi na maovu. Wacheni hayo msilimu. Ndio tunaambia ukweli, na ni Biblia yako, sio Qurani. Hiyo aya hamsomi kanisani.
Ndio manake nakwambia nakubaliana na wewe. Iko sawa.
Sasa toroka huko. Ama
Sasa
kwani unataka kwenda motoni?
bado wacha nifanye uamuzi wangu.
So unaona uko kwenye boti ya kwenda wapi? Shuka, ingia kwa hii gari ya kwenda peponi, janna. Wacha hii ya kwenda motoni hii. Hii uko nayo hii ya Kristo, hii ya Kristo hii. Hii ni highway ya kwenda jehannam. Sasa tunakwambia toka huko, ingia kwa hii ya kwenda peponi. Ukitaka ushahidi nakupa. Waislamu wote wanaenda paradiso, Wakristo wote motoni. Toka huko njoo. Hao unaona wote hao. Hizi zote ni sura za peponi hizi.
Na hii katika Biblia maandiko nasoma iliandikwa na nani?
Imeandikwa na nani? Si imeandikwa na Paulo.
Kwa hivyo sio maneno ya Mungu.
Itoke wapi? Si maneno ya Mungu. Na Paulo alisoma Taurati, Zaburi na Injili, akajua Wakristo wote motoni, akawaandikia. Akasema nyinyi nyote mnapata hasara, mnaenda motoni. Umeelewa sasa?
Nimekuelewa.
Haya, fikiria dakika 5.
Kufikiria siwezi saa hii.
Kwani hutaki kufikiria? Hii akili hutaki kufanyisha kazi? Mwenyezi Mungu anasema afala yaqilun.
Nafikiria, lakini wewe unaniambia nifikirie juu kuna lengo uko nalo la kuniambia nisilimu. Ndio maana
Si lazima nasema hivi, si must. Uislamu haukuhitaji wewe. We don't need you. It is you who needs Islam. Ni wewe ndio unahitaji Uislamu. Wewe hatukulazimishi usilimu. Sura ya pili aya 255. Sikiliza. 56 200.
56.
La ikraha fi din. Sisi hatukitaji wewe usilimu, wala mimi mahitaji yangu sio usilimu. Haunipatii chochote, sipati kwa kusilimu kwako mshahara, sipati chochote. Tunataka nafsi yako uokoe na moto wa jana, basi upate janna. Kama vile sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumekuwa Waislamu, tunatarajia janna. Wewe pia ukuje upande huyo peke yake, lakini usiposilimu Uislamu haukuhitaji. Uislamu umejaa, we are more than 2 billion. Wewe you are just one person among the 2 billion. Wako wengi tu, ukienda Northeastern wamejaa, ukienda Nini Northern Africa wamejaa, ukienda Middle East Waislamu wamejaa. You are just a single person. You don't add anything to Islam. In fact, it's you who will benefit. Wewe ndio unapata faida kwa sababu utakuwa unamwabudu Mungu kweli kweli na unaenda peponi. Soma hiyo.
Hakuna kulazimisha mtu
Hakuna kulazimisha mtu tika ni mpe.
kuingia katika dini.
Unaona tumekatazwa, hatukulazimishi.
Kweli.
So usione na kuentice, ni kukufahamisha na kufahamisha ndio uelewe. Kama vile mwalimu anafahamisha mwanafunzi kisha anamuuliza maswali, si ni kweli? Ndio aone kama ameelewa.
Kweli. Ameelewa.
Sasa mimi hii kukuambia silimu na kama najaribu kama umeelewa, nione kama umeelewa. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya, silimu kama umenielewa.
Bado.
Kumbe hujaelewa. Kumbe bado hujaelewa. Waislamu takbir. Dakika mbili, hebu narudi kwa Waislamu. Kwanza yuko mtu anataka kuwa Muislamu. Nani anataka kujoin Islam? Nani anataka kuwa Muislamu? Anayetaka kuwa Muislamu. Dada yangu, njoo nisalamie kidogo, Mungu akubariki. Akupe uzima wa milele. Njoo nisalamie kidogo. Dada alikuwa na take notes. Salamu tu, njoo. Kidogo tu, mpishe dada yetu. Mpishe akuje. Dada, habari yako? Unaitwa nani?
Dorka.
Orka. Muislamu Mkristo?
Kristo SDA.
OSDA. Haya, mpatieni kiti dada yetu, njoo hapa. Kuja, mpatieni kiti dada yetu.
Karibu Dorcas, kuna kiti yako hapa. Karibu dada.
Kitambo Dorcas aulize swali, mimi narudi kwa Waislamu dakika mbili. Sheikh Abdurrahman amenifuata gharama ya da'wa. Roobka markuu daaye, qaramadka da'wada waa isla meeshii.